Haya basi, wangwana wa Matunda mjambo, Matunda mjambo, Kakamega mjambo, Uasin Gishu mjambo, mambo mambo. Hey. Hey, hey. Boss, hii gari yako inaweza kusonga songa kidogo? Nyinyi watu mko hapa, sijui hii gari inaenda wapi? Inaenda left ama inaenda right? Haya, tusonge songe kidogo, tusonge songe kidogo hapo mbele. Haya, songe mbele kidogo, songe mbele kidogo, mbele kidogo, mbele mbele kidogo. Haya, haya, basi wananchi wa Matunda mjambo, Matunda mjambo, mambo, harambee. Tunasema Kenya kwanza. Nikisema harambee tunasema Kenya kwanza, si namna hiyo? Harambee, harambee, harambee. Nikisema Kenya kwanza tunasema kazi ni kazi. Kenya kwanza, Kenya kwanza, Kenya kwanza, kazi ni kazi. Pesa mfukoni, si namna hiyo? Kazi ni kazi, kazi ni kazi. Hey, mi naona mmejaajaa mbaya sana. Kwanza wangwana wa hapa Matunda, watu wa Kakamega na watu wa Uasin Gishu, mwaka huu ni mwaka tofauti sana. Kawaida watu wa Kakamega wanapiga kura tofauti na watu wa Uasin Gishu, lakini mwaka huu kwa sababu Mungu amependa, tutapiga kura pamoja. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Hebu nione wale wanasema tutapiga kura pamoja. Na mimi ninasema hivi, si munaona Musalia Mudavadi yuko hapa, si muona Moses Wetangula yuko hapa, si munaona Justin Muturi speaker wa National Assembly yuko hapa, si munaona Moses Kuria yuko hapa, si munaona Koti Moja yuko hapa, si munaona Malala yuko hapa, si munaona huyu Washiali yuko hapa. Tuko pamoja ama tuko pamoja jameni? Tuko pamoja sio? Hebu nione wale wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Sasa watu wa Uasin Gishu, mimi nataka niwaambie na watu wa Kakamega, safari hii nyinyi mnajua mulitusaidia tukaunda serikali 2017, na hiyo serikali tuliunda 2017 tumejenga barabara Kenya mzima kilomita 10,000, tumejenga reli kilomita 700, tumeunganisha stima watu milioni 8, tumejenga Technical Training College karibu 150 ya Kongoni hapa Likuyani iko, ni iko ama haiko? Ya Eldoret North hapa iko hapo Ziwa, ni kweli ama si kweli? Lakini nyinyi mnajua awamu ya hiyo serikali inaisha Tarehe 8, tarehe 9 mwezi wa 8. Nyinyi watu wa Matunda muko na habari? Muko na habari tuko na nafasi ingine ya kuunda serikali? Muko na habari? Mulipata habari kamili ama muko na muktasari peke yake? Muko na habari kamili? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Matunda, nyinyi watu wa Matunda, kwa sababu muko na habari, tarehe 9 mwezi wa 8, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati Matunda mnasemaje? Weka hii nini yako chini kwanza kidogo, my friend. Ati Matunda mnasemaje? Na watu wa Kakamega mnasemaje? Na watu wa Uasin Gishu mnasemaje? Mimi nawauliza, mnajua tuko na watu wako na kiburi mingi na wako na madharau mingi, wameketi kwa mahoteli kule Nairobi, kwa maofisi, ati wanataka kutupanga tena na ule mzee wa kitendawili. Yaani sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Matunda, mimi nauliza wale wameketi kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kwa mahoteli na maofisi matapeli, wao ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio mtaamua? Hebu nione wale wanasema sisi ndio tutaamua. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Matunda, ati wale majamaa na ule project wao ya kitendawili, ati priority yao ya kwanza, ati wanataka kubadilisha katiba, ati waongeze mamlaka ya rais, ati waongeze vyeo ya viongozi, ati waanzishe rege tena. Mimi nataka niwaulize, mnataka ianzishe rege tena dunia hii? Mnataka tuongeze mamlaka ya rais? Mnataka tuongeze vyeo ya viongozi? Mnataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Tubadilishe katiba ama uchumi kwanza? Katiba ama uchumi kwanza? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. So Matunda, tunakubaliana? Tunakubaliana tuachane na mambo ya kubadilisha katiba, tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tupange kilimo na tuondoe umaskini mashinani. Ama mnasemaje watu wa hapa Matunda? Haya, wacha tuweke hii mabango chini, weka mabango yote chini kwanza, tuongee na wananchi. Weka mabango chini. Boss, weka mabango chini kwanza. Weka mabango yote chini. Yeah, namna hiyo. Tumekubaliana watu wa Matunda? Tumekubaliana? Tumeelewana? Mimi nataka niwaulize, tumekubaliana mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi, nione tena kwa mkono. Sisi tunasema hivi, kama Kenya Kwanza, mkiona sisi tukisimama hapa, tunasema priority yetu nambari 1 ni kupanga uchumi, na tunaanza na hawa vijana wetu. Tumesema hivi, priority yetu namba 1, kama vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka pesa bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Priority yetu number 1, tumesema tunaweka kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, tuweke bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya. Mimi nataka niwaulize watu wa Matunda, mnataka tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi ama tubadilishe uchumi tutengeneze nafasi ya ajira ya hawa vijana?
Tupange mambo ya viongozi vyeo ama ajira ya hawa vijana? Vyeo ya viongozi ama ajira ya hawa vijana? Tupange ajira ya hawa vijana kwanza, waweke kuwa pesa mfukoni, wajisimamie, wasimamie familia zao na watusaidie kujenga taifa la Kenya. Hiyo ndio priority yetu ya Kenya Kwanza number 1. Priority number 2, tunasema kazi ni kazi. Ama mnasemaje Matunda? Si kazi ni kazi. Na tumesema hawa watu wako na kiburi na madharau. Wanadharau biashara ya watu wengine. Wakiona mtu ya bodaboda wanaona kama ni mwizi. Wakiona mama mboga wanaona hafai. Lakini tunawaambia mwaka huu mtajua hamjui. Mwaka huu tunatengeneza serikali ya mahasla. Tunaunda serikali inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida, lugha ya mwananchi wa hapa chini. Ama mnasemaje watu wa Matunda? Matunda mnasemaje? Muko tayari kutengeneza serikali ya mahasla? Ile inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida, ile inaelewa lugha ya mama mboga, ile inaelewa lugha ya mtu ya boda. Tunaelewana? Na tunawaambia, hebu tusikizane. Mnajua mimi nimezunguka hii Kenya yote, nimefanya harambee ya bodaboda, nimefanya harambee ya kina mama, mpaka yule mzee wa kitendawili analalamika. Anasema, oh, sijui William Ruto anatoa wapi pesa, sijui anatoa wapi pesa, sijui milioni 2 imepatiwa nani, sijui milioni 2 imepatiwa nani. Mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, wacha kulalamika mambo ya milioni 2. Milioni 2 kwa bodaboda ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini, biashara ya hawa watu wa chini. Ala, ama namna gani? Kwani hii Kenya ni ya mabwenyenye peke yao? Kwani mahasla hawana chao kwa hii Kenya? Wacha nirudie ndio wasikie vizuri. Wacha nirudie ndio wasikie vizuri. Mwaka huu wacheni kulalamika hiyo pesa kidogo. Mwaka huu tunachukua pesa ya serikali bilioni 50 tunaweka kwenye hazina ya micro small enterprise ili mama mboga na bodaboda wawe na pesa ya kuinua biashara yao. Tunaelewana jameni? Hapa Uasin Gishu na Kakamega ni nchi ambayo ni inazalisha kilimo, ni kweli ama si kweli? Serikali yetu ya Kenya Kwanza tunasema hivi, mwaka huu tunapanga mambo ya kilimo sawa sawa. Tutapunguza gharama ya mbolea kutoka shilingi 6,000 saa hizi tutapunguza mpaka shilingi 2,500. Na tutaondoa mabroka na tuondoe makatel ili kila mkulima tumsaidie kuongeza mapato yake na kila mkulima aweze kupeleka mazao yake sokoni, kama ni ya mahindi, kama ni ya chai, kama ni ya kahawa, kama ni ya avocado, ndio tuweze kutumia kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya wakulima na wananchi wa taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Jambo la nne, tumesema kama Kenya Kwanza, kabla Disemba mwaka huu, Disemba mwaka gani? Kabla ya Disemba mwaka huu, kila mmoja wetu atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu. Nyinyi mnanisikia jameni? Tunasema hivi, kabla ya Disemba mwaka huu, kila mmoja wetu atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Wale wenye mapato ya chini watalipa kidogo, wale wenye mapato ya juu watalipa kiasi, na yule ambaye hana uwezo kabisa tutakulipia kama serikali ya Kenya, ndio kila Mkenya aweze kwenda hospitalini na akatibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Watu wa Matunda, tunaelewana jameni? Muko tayari tuunde hii serikali pamoja? Muko tayari? Muko tayari tuunde hii serikali pamoja?
Matunda, mko tayari? Mimi niko na maswali mawili na nusu peke yake nataka niwaulize. Two and a half, only two and a half questions. Mtanisaidia kujibu? Niko maswali mbili na nusu. Swali ya kwanza nauliza watu wa Matunda, nyinyi munasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Katiba ama uchumi? Uchumi. Tumekubaliana ni uchumi. Hebu nione wala anasema ni uchumi, ni uchumi, ni uchumi. Haya, niko na swali ya pili, mtanisaidia kujibu? Mtanisaidia kujibu? Hii uchumi, wewe nani, weka hii mabango yako chini, kuna wananchi wengi huko nyuma. Mimi niko na swali ya pili, mtanisaidia kujibu? Watu wa Matunda, mtanisaidia kujibu? Sasa hii uchumi tumekuwa tukipanga tukianzia juu, tunapatia pesa kampuni kubwa kule juu, wale wadosi kule juu, ati wakishatajirika hiyo pesa itateremka kidogo kidogo kidogo, inaitwa trickle down, ifikie wananchi hapa chini. Tumengojea miaka 50 haija.